Kilio cha haki, machungu ya kuchungulia uwezekano wa kutokuwa na pa kuita nyumbani. Kauli yao, hatuondoki hapa, si leo si kesho.
Tunashangazwa. I have not seen a government that can make their own citizen refugees in their own country. Wanasema tuko ndani ya msitu na tuko na valid documents. Mnamo mwaka huo wa 205 serikali ikiongozwa na Mheshimiwa retired President Mwai Kibaki akatupatia hakikisho kwamba tuko katika mashamba zetu. Barua hiyo ndio hii kutoka ofisi ya President.
Wakati Mheshimiwa Raila alipofurusha watu, serikali ya Jubilee alisema wale maaskari yenye alifurusha watu atarudisha watu mpaka kwa shamba.
Wenyeji hao wakionyesha hati miliki ambazo wanadai kuwa zilitolewa kihalali miaka 15 iliyopita.
Hatuko hapa kiholela, tuko hapa kihalali.
Nobody has a title there. If there's anybody claiming to have a title, that title is fake.
Wenyeji wakidai kuwa serikali inajaribu kuwachezea mchezo kwa kusogeza mpaka baada ya kuweka kambi hii ya maafisa wa kulinda misitu na kusema walioko mbele ya kituo hicho wako msituni.
Hatuko forest, amekuja kujenga mali shamba ya hii title yenye unaona. Mtu yenye anachochea wananchi ni Chief Seurel.
Nobody should say the boundary is not known. Now, the surveyors hired by the Kenya Forest Service have completed the exercise, and the boundary of the gazetted forest and other outlying areas is well demarcated.
Kwa mujibu wa kamanda wa kaunti hii, wale walio na hati miliki wanaishi katika eneo la Sierra Leone ambalo halijaratibiwa kama eneo la msitu.
And I would like to tell the government, kama wanataka hii shamba through willing seller, willing buyer basis, wache wanongonosane na wananchi, wafanye conversation, wasikizane vile watasikizana na mwenye shamba.
Wakizidi kushikilia msimamo wao, makataa ya wiki 2 yanazidi kupungua. Msitu wa Mau umezingira kaunti 4 zikiwemo Kericho, Nakuru, Narok na Nandi. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.